Tuelekee kaunti namba 11 ambapo masomo katika shule za umma huko Isiolo yalisitishwa baada ya walimu kuandamana wakipinga mauaji ya mwenzao. Walimu hao wanalalamikia kuzorota kwa hali ya usalama katika maeneo hayo. Marehemu Gatobu Mwirigi aliyekuwa naibu mkuu wa shule ya sekondari ya Leparua alipigwa risasi na kudungwa kisu akielekea nyumbani Jumatano usiku. Mwenyekiti wa KNUT tawi la Isiolo, Timothy Kimathi, alisema hii si mara ya kwanza kwa walimu kupoteza maisha kutokana na ukosefu wa usalama.
We are demanding that all those institutions be closed with immediate effect. We are also demanding that our teachers be given security as they evacuate from those areas. The time the operation will be over.
The union strongly condemn the continued insecurity and the brutal killing of our teachers in Isiolo County. The safety of teachers is non-negotiable.
I will liaise with the security people for your security. I will not sleep until our teachers get security in their stations.